Ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni member la bunge la Jacaranda Ambassador. Mimi nasema hivi, mimi nataka kuongea tu juu ya ukabila. Kusema tu kweli, ukabila ni mbaya, mandugu zanguni. Ukabila ni mbaya sana. 2007 I was in primary school. But niliona hata sasa ukiingia kwa YouTube upate vile Wakenya walikufa wengi sana. Kuna wengine saa hii hata wana wasasi juu ya kitu kama hiyo. Na hii siasa watu wakikuja, oh, hii ni kabila yangu, oh, hii ni kabila nini. Sikudanganyi, hakuna development utapata hapa Kenya. Hakuna. Na Wakenya wengi wataenda nje kutafuta kazi. Kazi wanapata huko Kenya. Sasa hii Saudi Arabia Wakenya wengi wamekufa. Hata vile saa hii wanaweza rudishwa hapa Kenya. Hakuna. Mimi nasema hivi, tukae kama maiti. Wakenya tukae kama maiti na tutapendana. Tukae kama maiti. Vile tuko hivi, najua most of us tumeshaenda mchari. Ukienda mchari, uende city, for example hapo pale Nairobi. City mchari ndiye mchari kubwa sana Nairobi. Naweza sema Kenya mzima. Ukienda hapo utapata mwanaume ama mwanamke anafanya kazi pale. Utamwambia unataka kuona nani? Mimi nataka kuona mtu wangu tulileta hapa last time. Na utapata kama anasema lazima uende na ID na atakupeleka pale. Utapata watu wengine wamewekwa kwa draw, wengine wamelala chini. Na hautapata huyu ameandikwa ni Kikuyu. Umeshapata mchari akaandika huyu ni mchari wa Kikuyu.
Naandika namba.
Wameandika tu namba. Na hiyo chini ya namba ameandika huyu ni Aterere. Hakuna mchari wa Jaluo, hakuna mchari wa Kikuyu, hakuna mchari wa Wakamba. It means maiti wako sawa kuliko sisi wale watu tunatembea. Bwana, sisi tunaharibu Kenya. Kenya ni nchi mzuri sana. Kama Mkongo anatoka Kongo anakuja kuuza kahawa Kenya, na anapea Mkenya deni na Mkenya anamlipa kesho. Ona vile Mkenya ni Kenya, ni Kenya mzuri sana. Nasikia hapo. Kama Muyuji hapa anatoka hapa anakuja kufanya kazi ya maid hapa Kenya, na bado Mkenya anamlipa pesa na anasema ako ng'ambo. Nasikia. Sasa sisi tukiacha mambo ya ukabila, Kenya itakuwa sawa. Na mimi kinajua mandugu zangu ni kutoka Luoland. Wacha kujifanya uko kwa serikali. Hii serikali ni serikali ya mtu. Bibi ya mtu, nyumba ya mtu ukilala, mwanamke ya mtu amekupea date. Umeenda hapo ukilala hapo. Usitoe nguo zote. Anytime mwenye nyumba anaweza kuja kugonga mlango ngenge, utatoka aje hapa? Hata nyumba ya mtu usilale pale. Mbona watu wa ODM wanatoa nguo zote kwa hii serikali ya UDA? Mbona wanatoa nguo zote kwa hii serikali? Hii kitu si yetu, mandugu zanguni. Wacha na wamesakubali. Namba zinatokanga hapa Central. Si mchezo. Mimi sababu gani nasema hawa watu tutapeleka nyumbani, mandugu zanguni? Nani bwana kura ni numbers. Na Ruto analia usiku na mchana. Umejua ule mtu alidanganya Ruto akafukuza Rigathi Gachagua. Bwana, huyu mtu alifanya vizuri sana. Na mimi naweza kushukuru Mungu. Ulifanya vizuri, Gachagua akatolewa kwa serikali. Sasa ndiye sasa tunataka kupeleka wale watapeli wote nyumbani. Na Mungu tena akafanya vizuri, Raila Amolo Odinga akaanguka hiyo. Tena akakuja akaconfuse Raila Amolo Odinga akaenda handshake. Wakasanyana. Bwana Mungu amejibu maombi. Hata kama tunateseka, wa Kenya, wacha tuteseke, tuna pale mbele, mbele iko sawa. 2027 wanaenda wote nyumbani. Hakuna mtu atarudi tena. After 2027 mwezi wa 8 hakuna handshake. Handshake tumebaki naye ni huko mbinguni, kati yetu na malaika na Mungu mwenyewe. Hakuna handshake hapa Kenya tena. Hati kila siku watoto wetu wakuje wasome serikali ya handshake. Hati atuuliza kwa social study. Hati what is the handshake government? What is that? What is the private government? Hiyo ni swali aina gani? Saa hii tunataka government ukipigiwa kura si mwenyewe hati kama ufanyi kazi unakuja kuang kwa koti ya Raila Amolo Odinga. Kwanza wale ma MPs kutoka Luoland wafanyi kazi. Warning. Hakuna kushika mkono ya mtu baba Raila Odinga. Kila mtu abebe msalaba yake akaenda naye nyumbani. Hata Yesu Kristo alibeba msalaba yake kwenda naye Golgotha. What about you? Ukijua wewe utafanya kazi, wewe kaa kwa nyumba yako pole pole na bibi yako. Na nataka kumwambia yule mtu pia anataka kukuja kufanya kazi ya Chebukati, chairman. Ukijua unataka hiyo kazi, 2027 ni kumoto, juu raia wamewaka. Na huyo mtu ndiye tutamwangalia. Ukijua unataka hiyo kazi, ndugu yangu, endi ulize bibi yako, wasawa na kula. Umeweka bibi na mama yako chini na watu wote. Weka uliza mtoto yako firstborn.
Nani Wycliffe, unaona niingie kwa hii kazi ya Chebukati ama nini? Na umake sure umetumia jina ya Chebukati. Unaona ni apply niingie kwa hii kazi ya Chebukati ama ni nini? Kama wamekataa, ndugu yangu, betu kufe maskini kuliko kuingia kwa hii ngori mahali Chebukati alikuwa. Unaona? Na kama wamekubali, baba kuja kwa hiyo kazi. Na kuja kwa hiyo kazi ya Chebukati at your risk. Juu sasa hakuna kubembeleza. Watu unakuja kudeal na wewe. Sisi hatutangoja. Ati wewe unatangaza mtu atukupigia kura. Na tumejua vile sasa watu wako na kura. Tunajua kura namba 1 ni Mount Kenya. Namba 2 ni Waluhya wakiweka vizuri vile inatakikana. Namba 3 itakuwa Wakale, alafu Wajaluo. Na sisi pia hatuwezi wekwa namba 3 juu. Sisi pia tunabembelezwa tu kupiga kura, si mchezo. Na sasa hapa kuku, bwana, mimi nataka kumwambia watu wa Central, Ruto atakuja na kitu inaitwa divide. Unaona? Kuna wengine watasimamishwa tu ndugu zanguni. Na hapa ndio tunaamini sana. Umejua hata kama unaenda kucheza ball, kuna player yako unaamini. Akipata injury baba, unaweza piga draw. Na hatutaki draw na William Ruto. One touch na ende. Wasikuje hapa. Hata Kindiki na kupea warning. Saa hii kula tu ndugu yangu, usitoke. Lakini ikifika 2027, kura usipigie Ruto. Ndiye tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na kama umekwamilia, wewe pia utarudi Meru. Na wewe ni msomi, nampenda juu ananga maneno mingi. Yeye anaweza keep secret. Na wafanye juu chini usiku na mchana. Wa vijana chukueni kura. Tusikae watu wanapiga tu kelele na una ID. Wewe ndio huna kazi. Umejua wazee walipiga kura wakaweka mali mbaya. Unaona? Waka survive. Mtu kama mamangu, babangu walikuwa wanapiga kura mahali mbaya. Wakisema left left. Ajui hata left ni pande gani, anaenda left. Nasikia? Wakapiga kura mahali mbaya mpaka akakuja akazoea na mambo ya kusafa. Unaona? Sasa hao wazee wanataka sisi pia tusafe, ilikuwa na wanasafa. Haiwezekani. Kila mtu abebe msalaba yake. Hao wazee wanaenda nyumbani. Kura weka mahali unataka, lakini saa hii wazee wa vijana saa hii we are about 60%. Wazee ni 40%. Tumewin ama sijawin? Ruto anaenda nyumbani. Bwana usikuwe na wasiwasi. Hata ukisikia Kidagaucha anasemanga oh, 10 bila break. Wacha, we are in freedom. Tuko na freedom hapa Kenya. We are in democracy. Uko na freedom ya kuongea. Ongea kitu nataka, lakini kitu jue, Ruto must go home. Na wale wote ako nazo. Baba Raila Amolo Odinga, naona safari umeanza mapema ndugu yangu. Na safari ya kwenda si tafadhali. Umejua kila mtu abebe tu msalaba yake. Mimi sitaki kubebea mtu msalaba. Mimi nalipa school fee, najua vile nalipa. Ruto nyumbani. Wajaka kama uko kwa serikali, narudia. Kesho usiende kwa kazi ya jua kali. Kesho uende kwa kinani kwa kazi iko kwa serikali. Sitaki kuona Jaluo anasema kwa serikali anafanya kazi mjengo. Hiyo ni kiboko. Mimi peke yangu nina reject serikali ya Ruto, nimekubaliwa kufanya kazi ya mjengo. Wengine fanyeni kazi poa poa. Na waweke ndevu ikae poa. Vaeni official, endeni kazi. Magwanda sote, ukijua bibwana yake anafanya kazi ya jua kali na support Ruto. Ukifika siku ya leo ulize, wewe mwenyewe uko kwa serikali ama uko nje? Bwana yake akisema ako kwa serikali, gwanda zake choma kabisa, hizo gunia zake anabeba anakaa kama chokora town, na ako na degree kwa akili yake. Aende Sakaja mpe kazi yake. Or else hiyo ndio ishe. Asante mandugu zangu na tukue na amani.
Na ile 6,000. Tuseme sasa songa songa, Baba Raila Odinga sasa ikifika mahali wametemana na Ruto tena na ikue Raila atasimama 2027. Uko sure hautarudi nyuma na uenda kumchagua?
Hiyo ni handshake 2028. Hiyo ni handshake 2028 ndugu yangu. Umejua wewe ni journalism. Wewe ni news reporter ba. Umesoma hii media. Sasa hiyo swali kama hiyo kuniuliza, mimi nimeshapigania Baba Raila Amolo Odinga na I'm telling the truth. Kama Raila anataka kupata kura ifike hata 1 million, akwe sasa na kitu mbaya sana, baba ajaribu kusimama. Ajaribu tu akwe kwa debe ndugu yangu. I'm telling the truth. Raila atangoja kura. Atangoja kura. Hata mtu atakuwa kwa debe yake sidhani. Yeye kitu afanye, akae chini, aachane na Ruto. Hiyo peke yake. Na hata swali kama hiyo, bwana, mimi nimeshasema sitaki Ruto na Raila pia akiungana Ruto vile wameungana, mimi hapo siwezi wekea huyu mtu kura. Yule mtu atatolewa. Mahali tuko pande hiyo nitaweka kura. Na sahi kama vijana sisi tuko na sei hapa Kenya.
Kwa hiyo meza lazima hata very soon utaona bunge la wananchi. Saa hii tunataka, hata mimi nataka, bado sija decide, but utaona breaking news. Nisimame hata kama nataka, hata kama unaweza simama hata rais, though miaka ndiye bado ni kidogo, but niko na pepa zangu. Kwani nini? I'm a Kenyan citizen. Naweza simama na ni deal na Ruto methodically. Kwani unaogopa nini bwana? Mimi pia naitwa baba fulani, Ruto ni baba Nick. Mimi ni baba Jackie. Sisi wote ni wanaume. Tupatane kwa debe. Mimi niko na sera nitauza, ninasema tu bwana, nikiingia tu pale pap. Mavijana nitaweka vijana kazi na create hizi job ndogo ndogo wafanye. Ruto anadanganya, nikisema kweli. Nipige mpaka watu wa change katibu waseme tusonga, fanya kazi mpaka kifo yako. Juu mtu mzuri wanakuachia nafasi. Saa hii hatutaachia wazee nafasi. Wazee, hii ni time yenu. Endeni ukae nyumbani waone matunda zetu. Mimi baba akisimama, Raila Amolo Odinga, saa hii baba Raila Amolo Odinga kusema tu kweli, mambo ya kupiga campaign serious hawezi. Baba Raila Amolo Odinga saa hii asisimame. Juu akisimama hesabu inakuja hivi ndugu yangu. Raila kama atasimama, Ruto ako kwa debe na tutoe mtu. Umejua hiyo ni run off iko. Mimi najua Jaluo. Jaluo anakufa na ng'ombe yake hata kama iko bado atakufa tonight. Unaona? Si kama mimi, lakini najua wale wengine. Hiyo ndio reason why walikuwa wanasema tuko kwa serikali, I'm sorry. Tuko kwa, we are in government. But hiyo government hakuna. Nataka nikimalizia nasema hivi. Kama John Mbadi proposal reso pale. Kama John Mbadi amekaa kwa ofisi for only 8 year, 8 month, I'm sorry, 8 month. Na 1.3 trillion imepotea. Je, huyu jamaa akikaa for 3 years pesa ngapi zitapotea? Ama ndugu zanguni, hao watu bwana, hii John Mbadi alikuwa anaboeka ndugu yangu. Siku moja kujeni Luoland uone mahali John Mbadi anatoka. Gwasi ni kama msituni, hata barabara kuna. Uliona Rigathi Gachagua alilia John Mbadi akienda huko. Alimwambia Rigathi, John Mbadi, ukipewa hii nafasi anza na kuani. Sasa hii watanipiga hapo, nasema wewe unatoa nini, watatoa secret ya Luoland. Tunataka changes. Hatutaki sasa mtu hata wasituoma. Kitambo Wajaluo tulikuwa tunapigia kura kutoka kitambo, akina the late Mapambano Tino Kajwang. Hawata hata wako wanafanya development sana, lakini walikuwa active kwa parliament. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hata kama tulikuwa naona watu hata kama wali development, lakini pale kwa parliament walikuwa wanaongea. Lakini sasa hii Jaluo anaongea kwa parliament, umejua ni ngapi? Ni wachache, wafiki 10, wafiki 3, ni Babu Owino. Na wale mtu anafanya development pia wanapiga. Sasa watu tutapeleka wapi ndugu zangu? It means lazima waende nyumbani. Nimeshukuru.
Yes, kwa majina naitwa Isaac Mungai ama Kijana Msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na tumekuja hapa kama viongozi wa vijana katika nchi hii yetu. Mkiangalia hapa nyuma yangu niko na ambassador kutoka kule Bunge la Wananchi pande ya Jacaranda ambaye anaitwa Songa Songa. Niko na kiongozi ambaye anaitwa Mjukuu wa Bunduki, mtetezi wa wananchi, pia ni kiongozi kutoka Bunge la Wananchi pale Jacaranda. Na upande huu niko na Kalonzo Junior ambaye ndiye chairman wa Youth for Ukambani na pia yeye anatoka kule Jacaranda. Na tumekuja hapa kutoa sauti yetu kama viongozi wa vijana, tukisema ya kwamba Wakenya tujitenge kabisa na tusikubaliane na yale maneno ambayo yaliendelea kule KICC, kwa sababu wale ambao waliungana pale, sisi kama vijana wa nchi hii hatuwezi kubali kuunga mkono wakora wawili ama tumbo mbili ambao kwa miaka yote wametuzoea sana, kila siku wanatutumia, baadaye wanaungana, wanapora nchi, wanatutumia, baadaye wanaungana, wanapora kila kitu, wanashikana. To, alituambia kwamba Raila Amolo Odinga ni mganga, akatuambia Raila Amolo Odinga ni mchawi, naye Raila Amolo Odinga akatuambia kwamba William Ruto ni mwizi. Nataka nikumbushe Wakenya, msikuwe watu wa kusahau haraka. Kulingana na hawa watu wawili vile ambavyo walibadikana majina wenyewe, leo hii mchawi na mwizi wameshikana. Na mimi nataka niulize viongozi ama nataka niulize vijana wa nchi hii, kama mchawi na mwizi wameshikana, sisi kama Wakenya future yetu iko wapi? Sisi kama viongozi wa nchi hii, sisi kama vijana wa nchi hii, future yetu iko wapi? Wakati mchawi na mwizi wanaungana ndio washikana wakiwakilisha tumbo zao, alafu wanatuzubaisha wakisema ya kwamba ati wamekuja kuleta nchi kwa pamoja. Na kwa sababu hao watu ni matapeli, wanatumia ile style wametumia miaka yote kutoka wakati wa 1992 Eti wanakuja kutudanganya eti sasa Kenya imekuja pamoja, ati sasa nchi imeshikana. Sasa mimi nauliza Wakenya wenzetu, tumbo mbili zikiungana kweli Wakenya wameshikana? Tumbo mbili zikishikana kweli mashida za Wakenya zimetatuliwa? Wakora wawili wakikuja kwa pamoja kutapeli nchi na kutapeli Wakenya, shida zetu kama jamii ya Wakenya imeisha kweli? Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya tujihadhari sana na vile ambavyo watu wa jamii ya Wamugusii, vile tuliona siku ya jana ambavyo walikataa utapeli na wakaambia mzee Raila Amolo Odinga ya kwamba umetutumia vibaya kwa muda mrefu kama jamii, umetutumia siku mingi kuenda kunegotiate na kutafutia tumbo yako na kutafutia jamii yako mazuri kwa muda mrefu. Jamii ya Wamugusii tunataka tupongeze hao vijana siku ya jana ambao waliambia mzee siku zako za kutapeli sisi zimefika mwisho. Tunataka tupongeze hao vijana na tuwaambie barabara ni hiyo, msikubali kutumika tena, kwa sababu wiki ambayo imeisha Raila Amolo Odinga alikuwa hapo Kisii, tukasikia akisema ya kwamba ati kura zenu ni kidogo sana, haziwezi fanya Matiang'i kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kama alisema kura zenu nini kama jamii ya Kisii ni kura chache, haiwezi fanya Matiang'i kukuwa rais, nini yeye anafanya hapo sasa? Nini alikuwa amekujia huko jana? Kwa hivyo hataki nyinyi kama jamii ya Wakisii mjikomboe kutoka minyororo yake, anataka aishi akitumia kura zenu kuenda huko Nairobi kwa meza, anatumia hizo kura zenu kunegotiatia tumbo yake na watu na familia yake. Nyinyi kama jamii ya Omugusii mnabaki kwa mataa. Na mimi nataka niongee na nyinyi jamii ya Omugusii. Siku Raila Amolo Odinga amesalimia na William Ruto baada ya kupeleka watoto wenu kwa maandamano akiwamagamangisha kwa barabara wakauliwa. Siku ameshikana na William Ruto akapatiwa viti za mawaziri viti 5. Hizo viti kuna kiti hata moja aligawia jamii ya Omugusii? Hizo viti alipatia Wajaluo wawili, akapatia Mluhya mmoja, akapatia hiyo ingine sijui huyu wanaita Mwarabu sijui Bwana Joho. Hakuna kiti hata moja amepatia jamii yenu. Kwa hivyo huyo ni mtu anawadharau, anataka aishi akiwatumia. That is why anajaribu kuwaambia atimwambia Matiang'i akae kwa nyumba, asijaribu kujitokeza kwa sababu kura za jamii ya Omugusii haziwezi mfanya kuwa rais. Mimi nataka nijibu Bwana Raila Amolo Odinga nikiwa hapa Mlima Kenya. Nimwambie kama Matiang'i atasimama kiti ya urais, si kura za jamii ya Wakisii zitafanya ashinde uchaguzi, bali ni kura za Wakenya wale ambao watakuja kumwamini na kuamini sera zake. Kama ile muungano wanatengeneza na kina Rigathi Gachagua, na kina Kalonzo Musyoka, na kina Eugene Wamalwa, na kina Natembeya, na kina Martha Karua, hiyo muungano yote wanajaribu kutengeneza na kina Onyonka. Kama watakuja mahali pengine wafika waamue yule atakayepeperusha bendera ya rais ni Matiang'i, si kura ya Wakisii itafanya Matiang'i apite kiti Bwana Raila Amolo Odinga, bali ni kura za Wakenya milioni 20 wale ambao wanajua Matiang'i kama mtendakazi, kwa sababu historia yake ya miaka 10 wakati alikuwa anafanya kazi chini ya Uhuru Kenyatta alifanya kazi ambayo inaonekana. Kwa hivyo niambie jamii ya Omugusii, msikubali mtu anakuja hapo kurukaruka kwenu akiwadharau. Lazima muheshimiwe kama jamii, lazima kura zenu ziheshimiwe, lazima mjumuishwe katika meza ya negotiation. Hii safari tumeanza ya kurekebisha Kenya, hii safari tumeanza ya kukomboa nchi yetu ya Kenya. Jamii ya Omugusii tunawahitaji, na hizo kura zenu, hata kama Raila anasema ni chache, mnahitajika mkuje kwa meza ndio tupange tukiwa kama kitu kimoja. Na niseme ya kwamba kuna huyu kijana anaitwa Gaucho. Ingawaje Gaucho kwangu yeye ni takataka, mimi siwezi muaddress, lakini nataka kuaddress wale ambao wametuma yeye. Wale wametuma yeye tunawajua ya kwamba ni William Ruto na Raila Amolo Odinga. Huyu kijana chokora anaitwa Gaucho, kila siku akiamuka kazi yake ni kuhubiri mambo ya ukabila. Kila siku akiamuka kazi yake ni kutusi jamii ya Wakikuyu. Kila siku akiamuka anasema Wakikuyu hii, Wakikuyu ile, Wakikuyu hii. Mimi nataka niambie wale wametuma Gaucho, acheni kutumia mtoto mdogo. Acheni kutumia kijana mdogo hata hajajua hata kuoga. Acheni kutumia kijana mdogo hata hajaoa, hata hana familia, hajui maana ya kuishi. Tokeni wazi, mjitokeze. Bwana William Ruto, tunajua wewe ndio unatumia Gaucho kukuja kuhubiri mambo ya ukabila na kuleta picha ni kana kwamba jamii ya Wakikuyu ndio iko na shida na uongozi wako. Mimi nataka nikuambie William Ruto, unatumia kijana mdogo ambaye ni kama chokora kusema Wakikuyu ni wakabila. Siku tumekupigia kura hapa, kura milioni 4. Hiyo milioni nyingine tukapatia Raila Amolo Odinga. Kwa nini hiyo siku hamkutuita wakabila? Kwani hiyo siku hamkuwa mnajua hatuna maana? Saa hii ndio mmejua tunajipenda. Saa hii ndio mmejua tuko na ukabila. Baada ya kuchukua kura zetu milioni 5 tukapatia William Ruto 4, tukapatia Raila Amolo Odinga milioni 1. Mimi nataka kuambia Gaucho, hao wamekutuma watakuingiza kwa taabu.
Sababu wale ambao unatusi kila siku ukiamuka si watoto, wale unatusi kila siku ukiamuka si wajinga. Sisi ni watu na ambao tuko na akili. Na ukiendelea na hiyo barabara, ukiendelea na hiyo kazi umepatiwa na hao matapeli ya kutusi jamii ya Mlima Kenya, ile mambo itakupata my friend, hautakuja kusahau mpaka siku utatoka kwa hii dunia. Lazima uheshimu jamii ya Gema, lazima uheshimu jamii ya Mlima Kenya. Sisi hatuna ukabila, hatuna shida na William Ruto kama mtu binafsi. Hatujaikuwa na shida kama Raila Amolo Odinga binafsi. Ile shida tuko naye ni uongozi mbaya, ile shida tuko naye ni uongozi ya ujinga, ile shida tuko naye ni utapeli na ukora, ile ambayo inaendelea katika uongozi. Ile shida tuko naye ni vile ambavyo William Ruto wameshikana Raila Amolo Odinga kufinyilia wananchi. Ni ile shida tuko naye ni vile ambavyo William Ruto anatumia uongozi vibaya kunyanyasa na kufinyilia Wakenya. Lakini sisi hatuna shida na zile jamii zingine. Hapa Mlima Kenya tuko na jamii zote, tuko na Wajaluo, tuko na Wakisii, tuko na Wakalenjin, na hakuna siku hata moja sisi kama jamii ya Mlima Kenya tumewachukia ama tukawapiga. Sisi tunaishi kwa amani, tunafanya nao biashara vizuri, ni majirani wetu hapa, tunawana nao vizuri, tunasoma nao kwa makanisa, tunasoma nao mashule. Hakuna siku hata moja tumechoka kuishi na zile jamii zingine hapa. Na nitangazia hawa matapeli hawa wakora. Hatuhitaji wanasiasa kuishi kwa amani kama jamii zote za Kenya hapa. Tumeishi bila nguvu zenu, tumeishi bila kuingilia kwenu. Na ile siku kumekuwa na machafuko ama vita baina ya jamii, ni siku wanasiasa wamekuja wakaingia hapa wakaanza kuleta uchochezi kama hii ambavyo William Ruto analeta kupitia hii chokora inaitwa Gausho. Kama kuna chuki ya kikabila imekuja hapa, ni wanasiasa wanaanzisha. Lakini sisi kama wananchi hatuna shida. Sisi wananchi tunaishi vizuri, tunafanya biashara kwa pamoja. Enda hapa Githurai, hata huwezi jua mtu ni kabila gani. Hao mahasla wanaishi hapo kwa pamoja. Lakini saa hii kwa sababu William Ruto anataka kujiondoa, anataka kutumia hii njia ya kusema ya kwamba ni jamii ya Wakikuyu inampiga na ndio sisi tuko na ukabila, ndivyo ahurumiwe na watu wake wa Kalenjin. Kwa sababu siku wametapeli watoto kule Eldoret, hii na hii mambo ya Finland, jamii ya Wakalenjin hata wao wamechoka na uongozi wa William Ruto. Na sababu William Ruto anajua hivyo, ndivyo maana ameanza kudrive kadi ya ukabila, ionekane ni kwamba anachukiwa na wale makabila wengine, ndivyo watu wa Kalenjin waanza kumhurumia, waanza kumsupport, kwa sababu pia wao wamechoka na uongozi yake. Nataka niseme hapa wazi, niambie jamii ya Wakalenjin, sisi hakuna siku hata moja tumekuwa shida na nyinyi. Sisi hatuna ukabila, hatuna chuki na kabila yoyote. Ile kitu tunataka katika taifa la Kenya ni uongozi mwema, ni accountability, nchi, wananchi waheshimiwe, wananchi wapatiwe haki yao na nchi iongozwe kulingana na sheria. Hiyo ndio ile kitu tunataka. Na kama tukiitisha mazuri kama Wakenya, hiyo inamaanisha sisi ni wakabila, then we have no apology. Kama mko na jela zenu mnaweza tufungie, kujeni mtuokote, sisi wote mtufungie. Kama tukiongea tukisema ya kwamba SHA haifanyi kazi, tukisema ya kwamba William Ruto amekataa kutuma pesa ya capitation katika mashule, kama kuongea namna hivyo, tukisema ya kwamba serikali iache wizi, hiyo ndio inafanya mtuita wa kabila, basi kujeni na maroli mfagie sisi wote. Kama mko na jela zenu muende mkatufungie, lakini hatutaacha kuongea wakati nchi inaendeshwa vile ambavyo haistahili. Nitasimamishia hapo, nialike mwenzangu hapa Bwana Mjukuu wa Mbuduki, pia yeye aseme yake. Karibu sana kiongozi.
Asante sana. Mimi langu nataka kusema machache. Na haya machache ambayo nataka kusema ni nimependa kurai wa Kenya pamoja na wana Central mzima, maeneo ya Central. Tuangalie viongozi wale ambao tunachagua. Tumehusiwa kabila. Nikirudi nyuma mwaka 2013 Uhuru Kenyatta alichaguliwa kwa misingi ya kwamba mambo ya ICC yeye na William Samoei Arap Ruto. Lakini sera kamili ya uongozi Uhuru na Ruto hakutuambia ama hakuhusia wa Kenya. Walisema kwamba wachaguliwe ili wazuiliwe wasiende ICC. Jambo la pili, Central pia kuna viongozi wengi ambao wamejitokeza kuzungumza tatizo la taifa la Kenya, sio tatizo la wana Mlima Kenya, ya kwamba mambo ya deni ndio nataka kuzungumzia. Ninaamini ya kwamba hatuna deni jinsi mheshimiwa mfanyabiashara Jimmy Wanjigi huwa anazungumza ya kwamba hatuna deni wowote hapa Kenya. Ukisikiza mazungumzo ya Jimmy Wanjigi itakulekeza ya kwamba moja kwa moja hatuna deni Kenya, ila tuko na waizi, jambo ambayo ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta, jambo ambayo ilitengenezwa na mheshimiwa William Ruto ili watuibe kupitia mambo ya SGR.
Cha ajabu ya kwamba wakati Mheshimiwa Kibaki alikuwa kwenye mamlaka kabla asitaafu kama rais, tulikuwa na tenda ya kujenga SGR from Mombasa to Malaba border, border ya Kenya na Uganda. Na hii tenda ilikuwa worth ya 45 billion Kenya shilling. Na kwa sababu Kibaki alikataa, kwa sababu alikuwa anaona kwamba hii pesa ni mingi na hii pesa ilikuwa ni pesa ya mkopo. Swala ambalo ninajiuliza, Uhuru Kenyatta alipochaguliwa akapea marafiki zake, akanyang'anya Jimmy Wanjigi ambaye alikuwa mwenye tenda, na walikuwa wanaona hii tenda ilikuwa na pesa mingi. Wakatumia more than 300 and something billion na SGR ikafika shamba ya mtu Naivasha. Nataka kuambia Mlima Kenya, wakati tunaenda kwenye uchaguzi, tuangalie kiongozi na matendo yake. Tuangalie wale ambao wanazungumza tatizo la Mkenya, sio tatizo la conmanship. Kwa sababu babangu alikuwa chief, babangu amekuwa mbunge, babangu amekuwa rais, babangu amekuwa waziri. Sasa tunarudisha waizi ambao wanajili kutapeli. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema kwamba mambo ya economic revolution, ya kwamba Kenya ni nchi huru, Kenya haina deni, na unapata watapeli akizungumza, Uhuru Kenyatta akamshika Mheshimiwa Maina Njenga. Wakati Mheshimiwa Uhuru William Ruto achaguliwa, Maina Njenga alipozungumza nani? Mheshimiwa Jimmy Wanjigi hakaletwa tena, William Ruto hakamkimbiza hadi kwa nyumba yake, kwa sababu anazungumza tatizo la mwananchi ya kwamba Kenya kuna deni. When Ruto anasema ya kwamba tuko na deni, hiyo ni deni ya kutengeneza kuibia wewe mama mboga, kuibia wewe mtu wa bodaboda, kuibia wewe mtu ya mkulima mdogo, ili wazidi kututapeli. Ningependa kwa rai wa Kenya tusikize wale viongozi kama Jimmy Wanjigi ambaye anasema kwamba hatuna deni. Mimi wanaudhika wakati Ruto anasema kwamba walipata hazina ya serikali kama kuna pesa, lakini leo hii bado Mheshimiwa Rais hana hutu kubeba zaidi ya bilioni ya bilioni akitembeza kwenye hospitali, akitembeza kwenye samani, kwenye makanisa, na akichukua mabilioni na mabilioni akilipa naye wanasiasa. Wewe ukiangalia Mheshimiwa Raila Odinga akuja maji na chama cha UDA, unafikiria a lot of billion ngapi imetembea. Within 7 months tumepoteza 1.3 trillion yenye mkaguzi ya bajeti ya serikali hawezi jua ya kwamba hii pesa imetolewa na nani, imeenda kwa ofisi mfuko wa nani, imeenda kwa kaunti ya nani. Ninarudia, hatuna deni ya msungu wala mweusi, jinsi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema. Mimi huwa na believe Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akizungumza, kwa sababu anajua William Ruto, anajua Uhuru Kenyatta, anajua Raila Odinga. So our conman zote watatu Jimmy Wanjigi huwa anawajua. So akizungumza anazungumza yale ukweli. Ndio maana nasema kwamba uchaguzi yuaja mwaka 2027. Wewe mwananchi uamue, ukitaka kukua maskini zaidi rudisha William Ruto na Raila Odinga. Ukitaka kuondoka katika kwenye minyororo ya umaskini tafuta viongozi ambao wale ambao wameungana. Nimeona Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Natembeya na Mheshimiwa pia Fred Matiang'i, wote watakuja pamoja na tuangalie ni nani who's the best candidate kwa hii Kenya. Sio kwa sababu who's the popular. Hatutaki popular. Tunataka yule mtu ambaye anaweza ondoa umaskini na amalize mambo ya utapeli ya fedha. Kwa sababu kama mtu anaweza create kwamba tuko na deni, pesa inaenda. Leo hii uliza William Ruto, tuko na deni, ulipata kama tuko na deni. Na je, umelipa ngapi? Ni mangapi imebaki? Hana namba wala figures. Kwa sababu gani? Utapeli. Naambia Wakenya, tusikize sana Mheshimiwa Jimmy Wanjigi wazungumuza. We need viongozi ambao kwa accountability, sio viongozi ambao ni popular kutuibia. Tuangalie wewe kama Mkenya. Ukitaka pia kudanganywa sawa, well and good, but mimi nawarai sana wa Kikuyu, msidanganywe tena. Mimi wanazunika nikiona wale ambao wametuibia almost mwaka zote bado wanazunguka, ule mbaya ule nzuri. So long as William Ruto mbaya, pia hapa Central pia kuna wabaya. So long as Ruto mbaya, pia kule Luo Nyanza kuna wabaya pia kama Ruto. So long as Ruto mbaya, kuna pia Ukambani ambaye ni watofu. So long as Ruto mbaya, pia kuna Rift Valley na Pwani huku pia kuna wabaya. Wote waandamana William Ruto, waende wachunge mbuzi na wacheze na wavijukuu wao. Hii Kenya sio mali ya wanasiasa wa hizi. Hii Kenya is belong to common man. Na wakikataa, tutachukua sheria mkononi mwetu jinsi katiba inasema ya kwamba power is belong to people. Tutatumia hiyo katiba kufurusha waizi wote waende nyumbani.
Asante. 3,000 juu sasa ni 50-50.
Sasa asanteni sana wana online media. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior, Chairman Youth for Kambani. Tumekuwa na meeting na resolution imekuwa ukabila uishe. Sasa usiambiwe na mtu Mkamba ni mrogi, uambiwe na ni mtu Mkikuyu ni mwizi, Mluya ni watu wa ugali, Wajaluo ni watu wa mawe. Sisi wote tupendane, tuoane na tulabane. Alafu Gaucho, hizo mambo za ukabila, nilisikia ukisema watu wapatane Thika Road. Mimi nakuuliza Gaucho, Thika Road si barabara ya kwenda kwenyu. Barabara ya kwenda kwenyu tunajua ni Waiyaki Way ukienda hivyo. Gaucho, Kenya ya mawe imeisha. Saa hizi sisi kama vijana haturushi mawe tena. Gaucho, vitu za kutumia nguvu tumemaliza. Mimi nataka kuambia Gaucho, Gaucho acha kuwa kama Chiwawa. Chiwawa anaweza bweka lakini hawezi kuuma. So Gaucho acha kuact kama toothless dog. Alafu nikiingia kwa hii 10 points nini MOU yenye walisign kule on Friday. Mimi nataka kusema hivi, hiyo MOU ni ya tumbo cracks. Kama ukiangalia point number 1 ilikuwa mambo ya implementation of nini NADCO report. Hiyo naweza sema NADCO hiyo implementation ni creation of positions. Na mimi nataka kuambia Wakenya hivi, mahali fahali wawili wanapigana, nyasi ndo huumia. Saizi wafahali wapigane bado wanasukumana, lakini bado nyasi inaendelea kuumia. Mimi nataka kuambia hivi, NADCO report ilitumia pesa mingi sana, pesa zenye zingetumika kujenga hii Kenya. Bado tukatoka hapo tukaenda kwa Kirilimbe ya Addis Ababa, tukaenda venye kulikuwa, pesa bado ilitumika, lakini hakuna accountability. Mimi nataka kusema hivi, Wakenya, bado hii nini hii mambo ya committees za parliament bado ni ukabila tupu. Juu tunaona madarling wa KK regime, ODM, sycophants bado ndo wanaweka kwa hizo committees. Committee inafaa ikuwe kwa kila party. Member wa kila party apate cheo kwa kila committee. Lakini saa hizi tunaona wapenzi wa hii serikali ndo wanapewa hizo committee. Saa hizi sisi watu wa Azimio tulikuwa tumechukua our members watu represent kule kwa ABC. Now that Raila Amolo Odinga anatandikia Ruto kitanda, saa hizi tunajua hiyo IEBC itakuwa ya Ruto, lakini Mungu yupo. Mimi nataka kuambia hivi, hiyo number 2, inclusivity in budget allocation. Mimi nataka kusema hivi, kuna area zingine maendeleo inafika, lakini area zingine hazifiki. For example, hata maendeleo ifiki juu saizi huyu ni jamani wa kutenga sijui kutegua sijui kufanya nini. Hizo vitu ndo wanaendeleza. Mimi nataka kusema hivi, kama ni barabara tuone Ukambani lami zimeanza kuwekwa. Juu Ukambani hakunanga lami. Tuone Central bado maneno ni vile vile. Tuone Western wapi na kila mahali. Alafu hii mambo ya leadership and integrity. Mimi nataka kusema hivi, saa hizi tunaona wabunge ndo wanatembea na gari kubwa kubwa, mijengo kubwa kubwa ndo wanajenga. Wao bado ndo wako na yani Joy Riders, bado wao ndo wanavalia shati za pesa mingi mingi. Tunaelewa vizuri sana wanatumia public resources kujitajirisha. Mimi nataka kuambia Wakenya, 2027 iko mbali, imebakisha less than 2 years and a half. Mimi nataka kuambia mkichagua hawa watu, mchague mkiwa macho. Juu watu wengi ni wezi. Watu walitoka Kamiti wakaingia kwa hizi nini kujificha kwa siasa. Mpime mtu, mpige huyu mtu mdarubini, mjue huyu mtu anaendanga kanisa gani, mjue huyu mtu ako na bibi, ako na watoto, mjue huyu mtu kama ako na historia kuua watu. Muangalie kama huyu mtu ako na historia. Sisi hatutaki watu tuchague watu wenye wako na records za kule Kamiti. Sisi hatutaki hiyo maneno. Alafu kuna kitu kingine niliona ananguzia anasema about hizi abductions. Jana tuliona walitumia tear gas. Ni kama wanataka Kenya iongozwe na risasi na tear gas. Jana kuna vijana waliumia more than 10. Bado Raila anasema anafightia nini right of nini assembly. Na bado watu wanaendelea kuumizwa. Abductions bado hazijaisha. Mimi nauliza, we Raila unafightia Kenya gani? Ama wewe uko Uganda na sisi tuko hii Kenya ya kawaida? Mimi nataka kuambia hivi. Kama unataka abductions ziishe, muanze na hizi zenye zilihappen jana. Tuseme kama hata kama mayouth wanaenda wanavamia churches, juu sisi tunataka accountability. Watu wasivamiwe, tusipatane na makarao kule. Makarao wanapiga watu wa media, makarao wanapiga kila mtu left right. Makarao ndo wanasema. Na hao makarao bado mshahara yao imekuwa independent, hawana kitu, wanabakisha hata shilingi 500 kwa mfuko yao. Na watu wafaitia hawaoni. Mimi nataka kuambia hivi makarao, muache kutufuruga. Tunatetea haki zenyu. Alafu nikimalizia ya hii about nini audit of national nini debt. Mimi nataka kusema hivi, kama ni deni tushalipa. Hakuna deni. Juu hii mambo mnangoja audit, mtangoja mpaka Yesu arudi. Venye tulingoja kifo ya Angola iko nini ifanye investigation tuletewa nini iliyo Angola. Lex Masai bado mnajaribu kuruka. Bado mtangoja hivyo. Hiyo ni kama nini usiku na mchana. Hakuna kitu mtangoja kwa hii serikali ifanyike, na hakuna kitu hii serikali itafanya. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii mambo ya audit ni ndoto. Hao watu ni kutuchenga akili juu ni kama washapima akili zetu, wataona akili zetu hazifanyi kazi. Bana, mimi nataka kuambia hivi, wale wajinga waliisha Kenya, wako huko Ethiopia, hawako hii Kenya. So hii Kenya tunataka mwamko mpya. Alafu kuhusu hii muungano ya Gachagua, Kalonzo, nani, hiyo tunaona ndo the right way to go. Juu saizi ule Mkenya at least, unajua kuna kitu mbaya kuongoza na mtu mwenye ako merciless. Heri uongoze na mtu mwenye ni mwizi lakini ako na mercy. Lakini kuna kitu mbaya uongoze na mwizi na huyo mwizi bado ako merciless. Hiyo ni kitu mbaya. Mimi nataka kusema hivi, hata kama Munyoro aliongea about shares, aliongea about nani, ukipiga mbwa mawe, mbwa lazima irudi kwao. Mbwa haiwezi enda kwa jirani. Hata kama aliongea about shares, hiyo ndio ilikuwa right yake juu kila mtu anafaa, kila mama ngoma lazima afute kwake. So nataka kuambia hivi, hii muungano mimi naona iko sawa na hii group iko hapa ina support hiyo muungano. Asanteni sana wana online media.
Yes.
Kama kuna swali moja pengine tunaweza chukua swali moja alafu kisha tufungie hapo.
Kulingana na nyinyi, matamshi ya Raila Amolo Odinga ndio yaliweza kuchangia kulingana na ile vita iliweza kufanyika jana, I mean, ile heckling ambayo iliweza kufanyika jana kule Kisii. Kisii kuna two horses ambao kwa sasa wameweza ku make their nini known, their ambitions za kuwa president known. Je, what is your take in regards to one Fred Matiang'i na David Maraga, former CJ, kuweza kufanya kazi pamoja?
Kuna kitu ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amesema hapo awali, akasema kwamba wale ambao wana maono ya kuwania kiti ya urais, akawaambia ni vizuri ya kwamba wakanyange barabara, kila mtu aingie kona yake, kila mtu atafute umaarufu kona yake, kila mtu auze jina yake, kila mtu auze manifesto yake. Lakini pale mwisho tukikaribia uchaguzi 2027 tutaketi chini tuangalie vile ambavyo mambo itakuwa imekaa, ile nguvu William Ruto atakuwa amekusanya, kama bado watakuwa na kitendawili, na tukipima hiyo wakati ndio tutakubaliana sisi zote. Hii mlengo yetu ya kina David Maraga, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Cleophas Malala, kina Onyonka wataketi chini na watakubaliana nani atapeperusha bendera ya flag bearer, nani atakuwa naibu wa rais, nani atakuwa nini, sababu viti ni mingi katika executive na tuna imani ya kwamba kutakuwa na makubaliano. Na ile kitu ambayo nimefurahia haswa ni kwa sababu hawa watu wamekuja kwa meza bila kukuwa na self interest. Na kama ulisikia Martha Karua alisema ya kwamba hata kama amezindua chama yake, hata kama pia yeye anawania kiti ya urais, iwapo hiyo siku ikifika hatachaguliwa kama mpeperusha bendera, hatakuwa na shida, ataridhika na ataunga mkono wale ambao watachaguliwa na coalition. Tumesikia pia Rigathi Gachagua akisema vile vile. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kutakuwa na makubaliano, hakutakuwa na vita, ndio tusipoteze, kwa sababu lengo kuu ni ku make sure kwamba tumepeleka William Ruto nyumbani wakiwa na kitendawili yake, kwa sababu ile marekebisho tunataka kufanya katika taifa letu, hatuwezi fanya hiyo marekebisho kama bado William Ruto ndiye rais wa Kenya. That is why in the manifesto of katika manifesto ya kwanza katika hii coalition yetu, number one ni kufukuza William Ruto ndio tuweze kutekeleza hii ingine.
Mimi swali yangu inaweza kuwa ni why same monkeys? Hakuna watu wengine wanaweza ongoza Kenya. Nyinyi hamwezi kama vijana, nyinyi hamwezi ongoza. Hatuwezi Songa Songa hawezi ongoza ama Kalonzo Junior ama kijana msafi.
Kama vijana tunaweza ongoza, na ndio maana tumejitokeza hapa kama viongozi, na tuko na grupu mingi ya viongozi ambao tunapigania katika zote, tunapigania Wakenya tukiwa na lengo moja. Ile kitu iko hii meza ya negotiations, vijana tutakuwa hapo. Hiyo ndio ile kitu wa watu ambao hawaelewi. Katika hii meza ya negotiation, vijana tutakuwa hapo kwa meza na tutakuwa na ile makubaliano, kwa sababu pia hata sisi vijana hatuwezi tengeneza serikali tukiwa peke yetu, na pia hawa viongozi ambao tunaangazia kina Matiang'i, kina Maraga, kina Rigathi, Karua, and the rest, kina Onyonka Natembeya, pia wao hawawezi tengeneza serikali peke yao. So ile kitu tumekubaliana ni kama sisi vijana vile tumeungana, wao hivyo hivyo ndivyo wataungana, then baadaye tutapatana kwa meza tukuwe na makubaliano vile ambavyo tutablend, kwa sababu lazima pia sisi tukue hapo ndani.
Na ikifika 2027 na ikue hakutakuwa na makubaliano hivyo venye wao viongozi wote umetaja, labda Matiang'i hata sapotiwa na Gachagua ama Gachagua hata support Kalonzo, kukuwe na mgawanyiko hiyo, kutaenda aje?
Up to now hawa viongozi wote wametuhakikishia kwamba hakutakuwa na mgawanyiko, watakuwa na makubaliano. Tumesikia Kalonzo akisema hivyo, tumesikia Rigathi, tumesikia Martha, tumesikia Onyonka akisema hivyo, tumesikia Natembeya. So far wametuhakikishia kwamba wataweza kukubaliana, na vile vile sisi kama viongozi wa vijana tukiwa katika ile meza, hata sisi tutakubaliana wao, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba hii safari ya kusafirisha William Ruto imekamilika vile ambavyo inastahili.
Oh, swali moja kwa Songa Songa.